Kama ilivyo kwa maelfu ya wasanii wa mitaani, naye Lazarus Chigwandali anafanya kazi zake kwenye mitaa ya mji mkuu wa Malawi, Lilongwe, akitazamia kukusanya vijisenti vichache kutoka kwa wapita njia wanaofurahikia kazi zake. Lakini Chigwandali si mwanamuziki wa kawaida umjuaye.
Kuimba kwanga pakali pano, chimene ndikufuna kutsogoloko, ndikufuna ndidzafike ngati pa Salif Keita kapena ngati achina malemu Lucky Dube, ndi zimene malingaliro anga ndikufuna ndithu.
Mwanamuziki huyu ana ulemavu wa albino, amewahi kutoa albamu yake mwenyewe na ni nyota kwenye filamu fupi ya mwanamuziki Madonna. Nchini Malawi, mara kadhaa watu wenye albino hushambuliwa kutokana na ngozi zao kwa imani za kishirikina. Lakini hilo halijamzuia Chigwandali kuranda ndani na nje ya nchi yake kujenga jina na kufuata ndoto yake ya kuwa mwanamuziki bingwa.
Ndizoonadi, ineyo ndili ku America ndinayimba malo otchuka ngati pa Times Square. Pa Times Square ndi malo otchuka kwambiri ku dziko lonse lapansi, ndipo ena ndi ena oyimba malo ngati amene wasanayimbeko, koma ine malo amene nakatani nakayimbako. Ndiye ndinaona chinthu chonyaditsa kwambiri, chinthu cha mtengo wapatali, kuchoka pa City Mall ku Malawi kukayimba pa Times Square ku America.
Meneja wake Sifiwe Zulu anasema kwamba Chigwandali ana kipaji kubwa ambacho kwa hakika kinaweza kumfikisha mbali na ni kielelezo cha vita dhidi ya ukatili wa maalbino wenzake.
We want Lazarus' name. We want Lazarus' name to be up there in the fighting for persons and the rights of everyone with albinism. So whether in Malawi, in Uganda, in Tanzania, wherever.
Hili linathibitishwa pia na mashabiki wake ambao wamtabiria mwanamuziki huyu kufika mbali sana.
Luso lake la iyeyi muli luso kwambiri, oti nyimbo zakenso za uzimuzi atati apitirize mujeni ujeni timotero, ndiye kuti tsogolo lake ndilowala bwinobwino.